Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa ulifuatilia mtanange wa jana wa Medeama dhidi ya Young Africans pale katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo alama tatu ziliachwa pale pale na huku Young Africans wakijibebea alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia Simba alijibebea alama tatu dhidi ya Wydad Casablanca ambapo walicheza pia katika dimba la Benjamin Mkapa. Timu zote mbili zimefanikiwa kunyakua alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini swali ni hili, kupitia ukurasa wa Instagram wa Gharib Mzinga, yeye aliweka takwimu zake na kusema kwamba watani wanatoboa wote, huku akiandika kundi ambalo yuko Yanga na mechi mbili ambazo amebakiza na upande wa Simba kwa mechi mbili ambazo alibakiza. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Gharib Mzinga, yeye aliweka takwimu zake hapo na kuachia wadau wa soka wao watoe maoni yao. Aliandika kuwa watani wanatoboa wote, huku akiandika kundi ambalo yuko Yanga na mechi mbili ambazo alibakiza, lakini pia Simba kundi ambalo yupo na mechi ambazo amebakiza. Yanga na kibarua cha kwenda kumalizana na CR Belouizdad akiwa nyumbani, lakini pia anakwenda kukutana na Ahali ambao watakuwa ugenini, kwa maana watakuwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia kwa upande wa Simba wana kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu mbele ya ASEC Mimosas wakiwa Simba wakiwa ugenini. Lakini pia wanakwenda mechi yao ya mwisho wanakwenda kukutana na Jwaneng Galaxy, ambapo Jwaneng Galaxy watakuwa nyumbani, kwa maana Simba atakuwa ugenini kule Jwaneng Galaxy. Yapi maoni yako kuhusiana na hizi takwimu ambazo ameziandika Gharib Mzinga kupitia Instagram yake? Lakini nikupitishe kwa uchache tu kwenye zile comments za watu ambazo wamekuja kumimina kwenye ukurasa wa Gharib Mzinga. Huyu anasema furaha yao mwisho jana, lakini huyu anasema hao wote hawawezi kutoboa hapo, furaha yao ilikuwa mwisho jana na Medeama. Waalaikum salam. Poa. Kuwa na amani. Lakini huyu ameandika anasema kama Belouizdad atafungwa na Ahali kule Algeria, basi Yanga anafuzu. Lakini huyu anasema insha Allah wote tutatoboa. Anasema Simba uhakika sana. Lakini huyu anasema atabaki mmoja, sijui ni nani. Lakini comment nyingi zimeonekana zikisema kwamba yani hapo Simba na Yanga hawawezi wote kufuzu, lazima mmoja atabaki na mwingine ataenda. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Gharib Mzinga? Tupe takwimu yako. Nani ambaye unaona akienda katika hatua ya kufuzu robo finali katika michuano hii ya CAF Champions League? Weka comment yako hapo. Mimi ni Betha Mswaga, mpaka wakati mwingine.